Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafi John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili darasa la sita, mada kuvumilia katika maisha. Kuvumilia katika maisha. Utangulizi. Uliposoma darasa la tano ulijifunza vitendo vya uvumilivu na kuwezesha vitendo vya uvumilivu katika kuwezesha kukabiliana na changamoto za maisha ya kila siku na umuhimu wa kuwa mvumilivu katika maisha. Katika sura hii utajifunza kutenda vitendo vya kuhimili changamoto zinazokukabili, kuhamasisha wengine kukabiliana na changamoto za maisha kwa kutumia uzoefu wako, kuishi kwa kutumaini na kukiri ushahidi dhidi ya mabadiliko. Umahiri huu utakujengea tabia ya kuwa mvumilivu katika maisha kwa kukabiliana na changamoto mbalimbali. Pia utakujengea tabia ya kuwasaidia watu wengine katika jamii unamoishi katika kuhimili changamoto wanazokabiliana nazo. Kwa hiyo tuanze kuangalia kwa kipengele namba moja. Tuanze kuangalia namba moja. Kipengele cha kwanza ni kutenda vitendo vya kuhimili changamoto. Changamoto ni jambo linalomkabili mtu na linahitaji ufumbuzi. Kwamba changamoto ni jambo linalohitaji mtu, linahitaji utatuzi au ufumbuzi. Kwa hiyo changamoto ndiyo jambo ambalo mtu anakuwa nalo. Kwa hiyo linahitaji utatuzi ili kuweza kuondoka nalo. Changamoto ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo tunaambiwa changamoto ni sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Kwa kuwa tunaishi, kwa hiyo lazima kuwe na changamoto mbalimbali katika mazingira yetu tunayoishi. Ikiwa shuleni, nyumbani au sehemu yoyote, kuwa kuna changamoto mbalimbali. Hivyo unapaswa kuwa mstahimilivu unapotatua changamoto. Kwa hiyo unapopata changamoto inatakiwa uwe mvumilivu, uwe mstahimilivu unapopata changamoto aina yoyote. Pia unatakiwa kukubali na kutafuta namna ya kukabiliana na changamoto hiyo. Kwa hiyo baada ya kupata changamoto, unatakiwa kwanza kuikubali hiyo changamoto. Na baada ya kuikubali changamoto, utafute njia ambazo zitakusaidia kutatua hiyo changamoto. Pia vile vile hupaswi kujiudhuru kwa sababu ya changamoto. Hupaswi wewe kujiudhuru sababu ya changamoto, haupaswi kukata tamaa kwa sababu ya changamoto. Kwa hiyo changamoto sio kikwazo ambacho kinakupelekea ukata tamaa. Kwa hiyo kama kuna changamoto ujue kwamba ndio unaanza kufanikiwa. Kwa hiyo lazima uweze kutatua changamoto ili uweze kusonga mbele na sio kujiuzuru kwa sababu ya changamoto. Aidha, ni vyema kuomba ushauri kwa watu au kutumia. Kwa hiyo tunaambiwa aidha ni vyema ukaomba ushauri kwa watu au ukatumia uzoefu wa watu wengine ili kuweza kutekeleza mpango mikakati kwa ajili ya kukabiliana na changamoto zinazojitokeza katika maisha. Kwa hiyo ni bora zaidi kuweza kuomba ushauri kwa watu au kutumia uzoefu wa watu ili kuweza kutatua changamoto ambazo zinakukabili katika maisha. Soma kisa hichi kisha jibu maswali yanayofuata. Kwa hiyo tumepewa hapa kisa tuweze kusoma kisa hichi na baada ya kusoma tuweze kujibu maswali yanayofuata. Mwambene ni mwanafunzi wa darasa la sita katika shule ya msingi Mbuyuni. Alifanya mtihani ya muhula wa kwanza na kuwa mwanafunzi wa 15 darasani kwao. Mwambene hakukata tamaa, aliongeza bidii katika masomo yake ili aweze kufaulu na kushika nafasi ya kwanza darasani. Aliwekea ratiba ya kusoma nyumbani na kuifuata. Alizingatia sheria na taratibu za shuleni na kufanya kazi wakati wa kazi na kufanya kwa wakati kazi zake alizopewa na walimu. Mara nyingi Mwambene alikosa vitabu vya kujisomea, hivyo alilazimika vitabu vya walimu na wanafunzi ili aweze kujisomea. Kila Jumamosi Mwambene alitembea umbali mrefu wa kilomita 5 kwenda shule ya jirani kufanya mitihani ya kujipima. Hatimaye alifanya vizuri sana katika masomo yake shuleni kwake na kutimiza lengo lake na kushika nafasi ya kwanza. Kuna maswali baada ya kusoma hiyo hadithi ya Mwambene, kuna maswali baada ya kusoma hiyo habari ya Mwambene, umeelewa nini kutokana na hiyo habari? Kuna maswali utafanya ili kuweza kupima umejifunza nini kutokana na hiyo habari ya Mwambene. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuhamasisha wengine kukabiliana na changamoto za maisha. Kuhamasisha wengine kukabiliana na changamoto za maisha. Unapaswa kutumia uzoefu wako kuhamasisha watu wengine kukabiliana na changamoto za maisha. Kwa hiyo unapaswa kutumia uzoefu wako kuweza kuhamasisha wengine waweze kupambana au waweze kutatua changamoto hizo za maisha, kukabiliana na changamoto za maisha. Wakati wa uhamasishaji unapaswa pia kuwa mvumilivu, kwani binadamu tunatofautiana kwa umri, maumbile na mawazo.
Kwa hiyo wakati wa kuhamasisha hizo namna gani ya kuweza kukabiliana na changamoto, inakupasa uweze kuwa mvumilivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu binadamu tunatofautiana kiumri, maumbile na mawazo. Unavyopeleka taarifa kwa mtu wa kwanza itakuwa ni tofauti na anavyoipokea mtu mwingine. Kwa hiyo inakupasa uweze kuwa mvumilivu wakati huo. Wapo wenye umri mdogo, wenye umri mkubwa na umri sawa na wako, wenye mawazo chanya na wenye mawazo hasi. Hivyo unapasa pia kuwavumilia na kuwakubali watu wengine. Kwa hiyo unapasa vile vile kuweza kuwavumilia watu wengine wenye mawazo chanya na hasi. Kwa hiyo kama kuna watu ambao wanakuwa na mawazo tofauti na wewe, inapaswa wakubali mawazo yao. Baada ya hapo, kuna zoezi ambalo linatokana na hichi tulichojifunza katika kipengele cha kuhamasisha wengine kukabiliana na mawazo, kukabiliana na changamoto za maisha. Tuangalie sasa kipengele kinachofuata, changamoto zinazowakabili watu katika jamii. Zipo changamoto mbalimbali zinazowakabili watu katika jamii. Baadhi ya changamoto hizo ni kama vile ulemavu, kukosa makazi, ukosefu wa ajira, kukosa huduma za kijamii, kutokuwa na mtaji wa kujiajiri, maradhi na umaskini. Tunakuwa na changamoto kama hizi, tusikate tamaa. Kwa hiyo tunapokuwa na changamoto kama hizi, tunatakiwa tusikate tamaa. Tuwe jasiri na tujaribu kufikiri na kubuni mbinu mbalimbali ambazo tutaweza kukabiliana na changamoto hizi. Kwa hiyo baada ya kupata hizi changamoto, haitakiwi wewe, hairuhusiwi wewe uweze kukata tamaa. Ni vyema ukaweza kufanya vitu ambavyo vitakusaidia kuweza kuondoa hizi changamoto. Vile vile tuwasaidie wengine katika jamii wanaokabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo vile vile tunapaswa sisi kuweza kusaidiana au kushirikiana katika jamii ili kuweza kuwasaidia watu ambao wanakabiliana na changamoto mbalimbali. Mfano, watoto wanaishi katika changamoto ya ulemavu, wasaidiwe kuyakabili na kuelewa mazingira wanayoishi. Hawa watoto ambao wanakuwa na ulemavu wasaidiwe kuyaelewa na kuyakubali mazingira ambayo wanaishi. Vile vile watoto hawa wasaidiwe kupatiwa elimu. Hawa watoto vile vile wenye ulemavu nao wasaidiwe kupatiwa elimu. Iwapo familia ina mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote ile, mtoto yeye asaidiwe kuweza kupelekwa shule na kurudishwa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba kama familia ina mtoto mwenye ulemavu wa aina yoyote, wamsaidie kumpeleka shule na kumrudisha. Wakati anakwenda shule wampeleke, na wakati wa kumrudisha wamrudishe nyumbani. Watoto wenye ulemavu wafundishwe kujiamini, kujipenda, kujithamini na kushiriki katika shughuli ndogo ndogo za familia. Kwa hiyo vile vile tunaambiwa kwamba hawa watoto wenye ulemavu wafundishwe jinsi gani ya kujipenda, kujithamini na kushiriki katika shughuli ndogo ndogo za familia. Tunapopata changamoto katika maisha yetu, tuziangalie kwa mlango wa fursa. Kwa hiyo tunaambiwa, tunapopata changamoto katika maisha yetu, tuziangalie kama ni mlango wa fursa. Fursa ni mazingira yanayotengeneza uwezekano wa jambo kufanyika. Kwa hiyo tunaambiwa fursa ni mazingira yanayotengeneza uwezekano wa jambo fulani kuweza kufanyika. Hivyo tufikirie namna ya kuzibadilisha changamoto zinazotuzunguka na kuwa fursa. Kwa hiyo tuangalie namna gani tunaweza kubadilisha changamoto ambazo zinatukabili na kuwa fursa. Tuangalie kipengele kinachofuata, kuwashauri wengine kutumia njia sahihi kukabiliana na kukubali matatizo mbalimbali. Tuangalie kipengele cha kuwashauri wengine kutumia njia sahihi kukubali matatizo mbalimbali. Kuna matatizo mengi yanayojitokeza katika majamii. Matukio hayo yanaweza kuwa ya kufurahisha na kuhuzunisha. Kwa hiyo tunaelewa matatizo ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii yanaweza kuwa ya kufurahisha na kuhuzunisha. Baadhi ya matukio hayo huhitaji ushauri makini ili kukabiliana nayo. Kwamba hayo matatizo au baadhi ya matukio ambayo yanatokea yanahitaji ushauri makini ili kukubaliana nayo. Ushauri waweza kutolewa na mtu yeyote unayemwamini anaweza kusaidia. Kwamba ushauri anaweza akatoa mtu yeyote ambaye unamwamini kwamba huyo mtu ataweza kukusaidia. Ushauri utolewe kwa kufuata njia sahihi za kutatua matatizo yaliyojitokeza. Kwamba ushauri unatolewa kwa kufuata njia sahihi za kutatua matatizo ambayo yameweza kujitokeza. Njia ya kwanza, tuone sasa njia za kutatua matatizo au njia za kutoa ushauri. Njia ya kwanza ni utayari wa kutatua tatizo, ambapo mwenye matatizo huwa tayari kueleza tatizo linalomkabili au walio karibu na mwenye tatizo kuwa tayari kupata ushauri kutoka kwa wengine. Kwamba njia ya kwanza ni kuweza kukubaliana na lile tatizo, au la sivyo wale ambao walio na karibu na ule mtu mwenye matatizo kuweza Kuweza kupata ushauri kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo njia ya kwanza tunagundua kwamba yule mtu ambaye ana matatizo aweze kupata ushauri kutoka kwa mtu mwingine. Njia ya pili, kubaini tatizo, ambapo tatizo huainishwa na kujulikana. Njia ya pili, kuweza kubaini tatizo. Je, tatizo ni lipi? Au changamoto ni ipi? Njia ya tatu, kujua chanzo cha tatizo, ambapo ni chimbuko la tatizo husika. Njia ya tatu, kuweza kujua chanzo au chimbuko la tatizo, kwamba hili tatizo limetokana na kitu gani au tatizo limesababishwa na nini. Njia ya nne, kuwa na mbinu za kukabiliana na tatizo, ambapo taratibu huandaliwa ili kutatua tatizo. Njia ya nne ni kuweza kuwa na mbinu ambazo zitakusaidia wewe kuweza kutatua hilo tatizo lako. Njia ya tano ni kutumia mbinu hizo kukubaliana na tatizo. Kwa hiyo njia ya tano ambayo inatumika ni kuweza kutumia mbinu hizo katika kukabilia tatizo lako. Baada ya njia ya nne kupata mbinu, njia ya tano utazitumia hizo mbinu ili kuweza kutatua changamoto hizo ambazo zinakukabili au matatizo hayo ambayo yanakukabili. Soma kisha kisa hiki kisha jibu maswali yanayofuata. Nathani ni mtoto wa mzee Kivuyo anaishi katika kijiji cha Magugu. Nathani alikuwa kijana mstaarabu sana, pia alikuwa fundi maarufu wa kutengeneza bodaboda katika kijiji hicho. Alifanya kazi yake vizuri kwa uaminifu wa hali ya juu. Kazi hii ilimpatia pesa nyingi za kuendesha maisha yake. Kipato kikubwa alichokipata kilimbadilishia tabia na kumfanya ajihusishe na unywaji wa pombe kupindukia na kugombania na wateja pasipo sababu. Tabia hii iliwasikitisha wazazi sana, kwa sababu vitendo alivyofanya kijana wao havikubalika katika jamii. Hali kadhalika wateja wake walipungua mno na kuhamia sehemu nyingine kupata huduma ya matengenezo ya bodaboda zao. Kwa hiyo baada ya kusoma hichi kisa, kuna maswali tuweze kujibu kutokana na hichi kisa. Tuangalie kipengele kinachofuata. Kuonesha tabia za kuishi kwa matumaini na kukiri ushindi dhidi ya mabadiliko. Kuonesha tabia za matumaini na kukiri ushindi dhidi ya mabadiliko. Katika maisha ya kila siku tunapaswa kutenda vitendo mbalimbali vinavyoonyesha tabia ya kukiri ushindi dhidi ya mabadiliko. Mfano, mwanafunzi anawasimulia wazazi jinsi alivyokuwa anashindwa somo la URAIA na maadili na sasa anafaulu vizuri baada ya kuanza kuuliza na kujibu maswali darasani. Kuonesha vitendo vya kukabiliana na hali ngumu katika maisha. Hali ngumu katika maisha humfanya mtu kushindwa kuvumilia na hivyo kukata tamaa na kuathiri mambo anayotenda. Hujikuta anapata hofu, kutokujiamini na kujiona mnyonge. Hali hii isipodhibitiwa mapema huweza kumsababishia mtu maradhi na hata kupata kifo. Tunapaswa kukabiliana na hali ngumu ya maisha inapotokea. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba inapaswa tukabiliane na hali ngumu ya maisha pale inapotokea. Soma mazungumzo yafuatayo kisha jibu maswali. Sudi: baba, mbona siku hizi mama hapiki nyama, pilau na hata hatununulii nguo mpya za sikukuu? Pia hatupeleki ufukweni kuogelea na wenzetu? Baba: mwanangu Sudi, siku hizi maisha yamebadilika. Hali ya uchumi wa familia nyingi imeyumba sana. Si ulisikia zoezi la kupunguza wafanyakazi wasiokuwa na vyeti halali? Sudi: ndiyo baba. Baba: hali hii ngumu ya maisha ni baada ya mimi kufukuzwa kazi kwa vile sina cheti halali cha kidato cha 4. Sudi: nimekuelewa baba. Sasa itakuwaje? Utaendelea na hali mpaka lini? Baba: hata mimi nimechanganyikiwa, labda tushauriane cha kufanya. Sudi: mimi ninaona ni bora tuanzishe bustani ya mboga mboga, tukiuza mazao yanayopatikana kwenye bustani yetu tutapata pesa ya kununulia nguo, chakula na hata kugharamia matibabu yetu. Baba: wao, wazo zuri sana mwanangu, ngoja kesho tuanze kulima hiyo bustani. Sudi: sawa baba. Baada ya Sudi kushirikiana na baba yake kulima bustani ya mboga mboga, waliuza na kupata pesa nyingi zilizowezesha kukidhi mahitaji yao muhimu. Kwa hiyo kuna zoezi ambalo linatokana na hii habari ya Sudi na baba yake. Tuangalie kipengele kinachofuata, matumizi na njia mbadala ya kukabiliana na changamoto. Maisha ni safari ndefu yenye milima na mabonde, ya kupanda na kushuka.
Maisha haya yana changamoto nyingi zenye kuhitaji njia mbadala za kukabiliana, za kuzikabili. Changamoto haziepukiki katika maisha, hivyo ili maisha yaendelee, tunapaswa kutumia njia mbalimbali kuzikabili na kuzitatua changamoto. Soma kisa hiki kisha jibu maswali yafuatayo. Morori ni mwenye juhudi katika kazi za ufugaji na kilimo. Anajihusisha au anashughulisha na ufugaji wa mbuzi, kondoo na ng'ombe. Ana ng'ombe wa maziwa na jozi 4 za maksai kwa ajili ya kulima mashamba yake na kubeba mizigo hupeleka sokoni. Kwa miaka mingi alifanikiwa sana katika shughuli za kilimo na ufugaji na kuwa na maendeleo makubwa. Watu walimsifu kwa juhudi za kufanya kazi kwa kutumia kujituma na tabia yake ya kusaidia watu wengine katika kijiji chake. Miaka ya hivi karibuni maisha yake yalibadilika kutokana na kuwepo na balaa la ukame kwa muda mrefu. Hali hii ilisababisha mifugo yake kuathirika kwa njaa na mazao kukauka kwa kukosa mvua na kusababisha mzee Morori ayumbe kiuchumi. Baada ya hali hiyo kumpata mzee Morori, alikata kitako na kuwaza kwa makini njia za kukabiliana na hali hii ngumu. Baadaye alipata njia mbadala ya kukabiliana na hali hiyo. Hivyo akaamua kuuza ng'ombe wote na kubaki na fahali, mbuzi na kondoo. Pia alianzisha miradi ya ufugaji wa nyuki wakubwa na wadogo pamoja na ufugaji wa kuku wa kienyeji. Miradi hii mipya ilimpatia fedha kutokana na soko kubwa la asali, kuku na mayai alipopata katika mji wa Puma ambapo kuna soko la bidhaa mbalimbali. Mji huu unapitiwa na barabara kuu na reli ambapo abiria hununua kuku, mayai na asali. Maisha ya mzee huyu yalibadilika na aliishi kwa raha na amani na familia yake baada ya kukabiliana na changamoto hizo. Kuna zoezi ambalo utafanya kutokana na hichi ambacho tumejifunza. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndipo mwisho wa kipindi chetu cha leo. Utafanya pia vile vile zoezi hili la jumla ili uweze kujua umejifunza nini au umebaini nini katika mada yetu hii ya leo. Kwa hiyo asanteni kunisikiliza na kunitazama pia.